Na mjumbe wenu hapa, tunawajengea soko. Tunataka kuhakikisha kwamba wale kina mama, tayari nimeweka pesa ya kujenga soko mpya tano hapa kwenu Kwale, na baadaye nitaongeza zingine mpaka tuhakikishe ya kwamba hata mama mboga anafanya biashara yake mahali kuna usafi, kuna stima, kuna maji na mambo mazuri. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Huyu ndugu yangu Samuel Gonzirai pia nimekubaliana na yeye katika ile program ambayo tunataka kupanga ajira ya hawa vijana. Yeye atajenga ICT hub katika kila ward. Mimi nitaleta internet, mimi nitaleta makompyuta, mimi nitaleta walimu, ndio hawa vijana tuwapatie mafundisho ya mambo ya digital jobs ili tuwapange na ajira. Vile vijana hapa wanafanya kampuni ziko Marekani na ziko Ulaya, pia na nyinyi katika ward zenu tunataka mfanye kazi kampuni ziko Ulaya ama ziko Marekani, mkiwa hapa nyumbani na mpate pesa, ndio muwe na mapato tuweze kuendesha Kenya mbele. Vijana wa Kinango mko tayari? Vijana wa Kinango mko tayari? Mtashindwa nyinyi kufinya kompyuta peke yake muweze kuendesha mambo yenu? Sasa wewe ukishindwa kufinya kompyuta nitakusaidia vipi wewe? Nimejenga, huyu jamaa amejenga ICT hub. Kompyuta nimelete, mwalimu nimelete, internet nimeweka. Wewe umeshindwa kufinya. Si hata wewe utakuwa na kasoro mahali fulani jameni. Sijui kama mtafinya eh? So mimi nawasihi, mimi nawarai sote tuungane, tushirikiane, tupeleke mambo ya taifa letu la Kenya. We should never allow negative ethnicity, negative politics to undermine the potential of our country. We should never agree